Yangu ukakeshe siku zote. Lo, ufalme wetu Yesu yu karibu. Tuinamishe vichwa vyetu nipashe kupaza sauti mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia pumzi ya uhai na tumeweza kuamka tuko wazima asubuhi ya leo, na umetupatia na nguvu za kufika mbele zako.
Mm. Mm.
Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Kuna wengi hawakupata fursa ya kufika hapa.
Mm.
Kuna wengi walipata nguvu za kuamka, lakini hawakukuwa Roho Mtakatifu hawakuajia eti waamushe wakuje kufika hapa kusikia maneno yako. Sisi ambao umeamsha na umetupatia nguvu za kufika hapa ni neema kubwa.
Mm.
Baba, tunakushukuru, asante sana.
Amen.
Kwa hiyo tunakuomba utupatie masikio na macho ya kiroho, vya kimwili vyote utuondolee.
Mm. Amen.
Najua kama wewe njo mwenyewe uko na nguvu za kututakasa, tunajileta kwako ili wewe peke yako ututakase.
Mm. Amen. Amen.
Mungu wangu na Baba yangu, utupatie roho zenye zinaweza kupokea maneno yako, roho za mawe, roho zenye zilishakauka uzituondolee.
Amen. Amen.
Kuna wengi wamekauka mioyo yao. Mungu wetu, mioyo yetu iburudishe tena, iweze kuwa yenye iko na utomvu wa kupokea maneno yako na kuota mbegu zenye zinastahili Mkristo.
Mm. Amen.
Uhurumie zambi na makosa yetu,
Mm.
ukutane na sisi kupitia neno lako, utuamshe, utuonyeshe kwa dalili kama uko karibu.
Mm. Amen. Amen.
Mungu, ni wewe mwenyewe unaweza fanya hiyo kazi, hakuna mwanadamu.
Mm.
Mimi nitakaye nena, unifunulie Baba yangu, niseme kwa upande wako, kinywa changu kifunge, lakini chako njoo ufungue Baba.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Ninakuomba ubariki kila mmoja wetu, kila roho yenye imefika hapo ibariki.
Amen. Mm.
Bariki wenye walikutolea makumi na sadaka, ubariki kwa makazi zao, mashida zote zenye zinaweza kuwa mjina la Yesu Kristo zimalize.
Mm. Amen. Amen.
Najua kama tuko muvita kubwa yenye hatuyapigana bado, ndio maana tunakuita utuwe msaada wa karibu, wenye watatusikia na wenye watatusikia nyuma, nao wabarikiwe na wewe.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Tunakupokea mwa hii ibada ya leo, tusikusanyike peke yetu Baba yangu.
Mm.
Tukikusanyika peke yetu hatutarudia na kitu.
Mm.
Ndio maana tunakupokea hapa kufatana na ahadi yako ulisemaka, wawili ama watatu wakikusanya jina langu nitakuwa pamoja nao.
Mm. Amen.
Tuko zaidi ya wale Baba, tunakuita ukuje Baba, utusaidie, usituache peke yetu.
Mm. Amen.
Ulisemaka kama ulipowaidia wanafunzi wako eti sitawaacha nyinyi peke yenu, na sisi ile ahadi ni yetu, ulivisemaka ni yetu.
Mm. Amen. Mm.
Baba, ushuke mahali hapa, mapepo machafu za kila namna mjina la Yesu Kristo zishindwe, za kuzubaa, za kusinzia, za aina yote na pinga nazo mjina la Yesu Kristo, zishuke kuzimu kwenye zinangojea hukumu.
Amen. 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 Amen.
Lakini muwaba batoto yako Baba yangu, uwafungue kikamilifu.
Amen.
Utunenee siku ya leo, usemezane nasi na wenye hawakufika hapa juu ya magonjwa, kina ndugu Dismas na binti yake, wakutane kwenye kitanda cha magonjwa wa Baba, uwainue.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Ninajua kwamba wewe unasikiaka maombi ya watoto yako.
Amen.
Wajie msaada, si wao peke yao, kuna wengine wenye hatujue, na uwakutane uwainue Baba.
Mm.
Na kuna wenyewe wanagonjwa hata magonjwa ya kiroho Baba yangu, wanaweza kusanyika lakini ni wagonjwa wa kiroho.
Amen. Mm.
Uwakujie, uwajie msaada, uwaponye kupitia maneno yako.
Amen.
Asante Baba, tunakukaribisha, tunaamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, kwa sababu naomba mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Nawapokea na kuwasalimu mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu aliyetuamsha kwa sababu I'm sorry, kulala na kulamuka si kawaida, ni neema ya Mungu wapendwa.
Mm. Amen.
Ukienda hospitalini utajua kwamba kulala na kuamka haiko nguvu zetu, ni nguvu za aliye hai.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati tunapoomba tukuwe tunaombeana, tunaombea walio wagonjwa na walio na shida tofauti, kwa sababu kuko wenye wamesetwa na mwovu shetani.
Ndiyo.
Si kwamba wanapendwa kupenda kuwa muhali hiyo, lakini shetani amewaseta nao hawajui kwamba wanafungwa.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana, na zaidi Mungu akufunue macho, akuoneshe kwamba hii wakati haiko wakati ya kuzubaa.
Amen. Ndiyo.
Vyote vitaisha,
Amen.
masomo yataisha, mali itaisha, manyumba yataisha, pesa zote zitaisha, manyumba zitaisha.
Mm.
Kenye kitakuwaka tu kenye kitadumu na kenye kilidumu ni neno la Mungu. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Na wakati unapofika hapa, usikuwe sawa mtu mwenye hajue Mungu. Wakati tunaanza, wengine wako wanaimba, weye huku naona huku. Nafikiri kama mwalimu wakati iko kumasomo, mwalimu anasema mkamate mabuku zenu muangalie musome ku page fulani, kitabu sijue fulani. Mwanafunzi mwenye iko na akili mara na mara anachunguzaka naangalia yenye mwalimu anasema. Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati tunafika muibada, naanza ongoza, mwimbaji anaongoza nyimbo fulani, tunapasha kuwa makini, tunaimba ile nyimbo kwa kumtukuza Bwana.
Mm. Ndiyo.
Haujue ginzi unaishi kama ni neema yake.
Mm.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Lakini wengi unaona wanafungua nyimbo, iko na nyimbo mumikono, lakini anaifunga, hahangaiki. Mwimbaji iko naimba ye peke, mwingine iko muvitu fulani. Mungu akusaidia kufunue macho.
Amen.
Kuna watoto wenyewe wapendwa, wao wanaona hali ginzi iko, wanafundishiwa na wanakuwa makini. Wakwenye wako wanaomba, wanapiga magoti, wanamulilia Mungu, Mungu nisaidie. Kama alikorogana na fulani, anaanza omba, Mungu nisamehe, niliweza kukosea fulani, unipatie nguvu za kumuomba masamaha.
Mm.
Na wakuu nao ni vile, lakini watoto wa leo ulia avifanya, naona mu Facebook, siyue Instagram, siyue YouTube, vya vile ile haviwezi tuokoa. Nawaambia ulie utie hata kanyimbo, kuko wenyewe hawahangaikage na manyimbo za Mungu. Unaona wapendwa, mimi nawaambia kwenye tunaenda kilindi chetu kinapashwa kivute kilindi kingine, urefu wingine.
Amen.
Kama upende vya Mungu seke hautaenda kwa Mungu.
Ndiyo.
Ngoja niwaambie mfano yenye iko wazi. Musika kama nataka kuolewa, anasikia upendo ni mwingi sana kwa kule kwa bwana yake sana sana.
Mm.
Anasikia kama namuona siuwe, kama kwa mfano anamwandikia barua, anasikia furaha, anasikia pale kwabo amepakataa.
Mm.
Na sisi hapa, kama uko Mkristo, kama uko muamini, na kama huya muamini, utafute mbio ukimbie ujiandikishe kwa Yesu.
Mm.
Lakini kama haufanyi, hauna sehemu.
Mm.
Haiko kuwaogopesha, I'm telling you the truth.
Ndiyo.
Kama huyaamini na kubatizwa mjina la Yesu Kristo, uko mbali.
Mm.
Unaweza kusanyika, Yesu anakusha, unabaki.
Ndiyo.
Ile njo kweli. Na wakati na wewe uliamini na kubatizwa, hauyaishi maisha ya Yesu. Jinsi anakwambia hautabiishi vile, haupande hapa.
Ndiyo.
Urefu ni yenye iko ndani yako na yenye iko ndani ya Yesu njo yenye itakokotana, unanyanguka, unakuwa sawa kakaratasi, inakuwa sawa asumako. Mnajua ile asumako inakokotaka ndugu yake mwenye iko chuma, hata inapita hapa, ndugu yake chuma mwenye iko mule chini anaanza cheza huko, ndugu yangu mwenye urefu huko na nikokota pale pale.
Mm.
Wakati unazungurusha hapa, unaona chuma yenye iko chuma yote inakuya jipana. Njo vile Yesu atakuwaka wewe.
Amen.
Wenye wanafanana naye tu njo wenye watanyakuliwa, na wenye wanafanana naye hata wakifa, ingia mkaburi, njo wenye watafufuka.
Amen. Amen.
Kama huna Yesu, kama hauna Mungu muroho yako, hautafufukaka. I'm telling you, do as you can, as you have time. Kwa sababu kuko time yenye hautapataka.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Mara na mara wakati tunasema hivi, batu hababielewe.
Mm.
Na injili ya Yesu na injili ya Yohana ilikuwa ya toba na kuamini.
Amen.
Toba na kuamini. Yesu naye akakusha toba, uamini, utaenda mbinguni. Kwenye hautaonaka kuko tubu na kuamini udute.
Mm.
Juu kama hautubu utatakaswa namna gani? Na unatubu kufuatana na neno ulilopokea. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusikie aka kawimbo kidogo tu kenye kamuji mwenye tutaendaga ndani. Mungu wetu asaidie sana.
Kana hawako tena, walishakalala. Mungu awabariki kwenye wako kabisa.
Amen.
Hii ni mwimbo mzuri sana, inatukumbusha, inasema kuna mji mzuri mno yenye inapita New York, inapita Washington DC, inapita France, inapita siyue Paris, inapita miji yote mizuri, na ule muji ni muji wa amani na salama.
Mm. Amen. Mm.
Eti ule muji unabubujika amani na asali. Amani kule hakuna benye banakoroganaga papa, kule hakuna benye banasikiaka kifo, hakuna benye banaendaga mahospitali kule mwa ile muji. Na njoo yenye tuko tunapigania ile muji tuingiake kule.
Mm.
Watoto wapendwa, tupigane vizuri ile muji, ukeirate utakuwa unakosa kitu mu maisha yako.
Mm.
Eti anasema mwenye zambi arudipo hukule mbinguni wanafurahi sana, ametoka mhukumu.
Amen. Mm.
Unajua kama wenye zambi wako na hukumu, ungeviyua kama wenye zambi wako na hukumu, ungekimbia kwa Yesu, unakuja kujiripoti kwa Yesu, unajisarenda.
Ndiyo.
Unajua mtu kama kuko vita, mtu anakuya kujisarenda mbele ya wale wenye wako napigana naye, hawamuuwake, banamhurumiaka. Na wewe kama uko mwenye zambi, uko enemy wa Yesu, unakuya jisarenda, unamwambia God, Mungu, mimi nakuya kujisarenda mbele yako, unihurumie, sirudie tena kule.
Mm.
Eti mbinguni wanafurahi kwa sababu umetoka mhukumu, unaingia muuzima.
Amen.
Mungu wangu akusaidie sana.
Amen.
Eti kama unamwamini Mwokozi, wenye hawayamwamini Yesu na kubatizwa mjina lake, wangali chini ya hukumu.
Mm.
Mwenye hana hukumu ni mwenye amemwamini Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo na kubatiza mjina lake na kuishi maisha sawasawa na Injili. Ula ametoka mhukumu, anaweza kutereza ndiyo, lakini iko munjia ya kwenda mbinguni. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti ukimwamini Mwokozi mbinguni hufurahi, malaika wa mbinguni huimba haleluya, korale ya mbinguni wakati mwenye zamba ameamini, korale ya mbinguni napiga nyimbo.
Amen.
Sasa mimi nawazia hapa tunasikia kama wimbo na makorale zinaimba huko mbinguni, vitai venye hatuyapata, hatuyaonaka, nzenze hatuyaonaka, hizi payano zenye hatuyaonaka, bitakuwaka namna gani?
Mm. Mm.
Zile masauti njo zenye zitaingiaka masikio ya bibi harusi, furaha itakuwa nyingi, atasahau mateso yenye alikuwa kanayo hapa kudunia. Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Eti mbinguni hufurahi muno, shetani ameshindwa. Sasa wote shangilieni, tuimbe haleluya, Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Una kumwamini Mwokozi ni kumwamini kujua kwamba shetani mwenye anatujaribia kalishakashindwa.
Mm.
Tuimbe haleluya. Kule mbinguni wanaimba haleluya, wanajua kama shetani alishakashindwa.
Mm.
Tunapigana tu na mtu mwenye alishakashindwa. Papa, unajua nyoka, kila mtu anaogopaka mnyoka, si vile?
Mm.
Ukiona nyoka mwenye alishakufa iko na tikisika tu hivi, unaogopaka, unazania sema angali mzima takuluma, na japo alishakufa. Shetani alishakashindwa, iko sawa nyoka mwenye balishaka mponda kishwa na kumusaga kile Mkia njo yenye iko inacheza inashitula Bakristo.
Mm.
Kuko muhubiri mwenye ni nafikiri kama ni Branham aseme kama ni nani Wesley alimuonaka shetani akikuja anakuya anamshitula, anakuya anashitula, iko mu maombi kuseme aogope, naye akaona jinsi shetani iko anashituka, anajivimbisha kusema muogope, naye kwa imani naye akajivimbisha, naye anafoka, anakuwa anafoka. Sasa shetani yeye wakati anafoka anaachilia pale. Sasa yeye akafoka akamwendea, kumwendea akaona anakimbia. Njo jinsi shetani anakuwa.
Amen. Amen.
Songa mbele, umwambie sitakuogopa, niko na yenye mwenye alishindaka.
Amen. Amen.
Ukimwamini tu nasonga mbele, shetani atakimbia.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana, tumutilie confiance.
Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wenyewe wanashindwaka ni wenyewe wameacha tumaini. Muimbaji alisema hivyo.
Mm.
Wenyewe wanashindwaka ni wenyewe wameacha, wameangusha matumaini kwa Yesu na kumwamini. Lakini ukingali na tumaini kwake, kama naweza kukufanyizia kitu kinafanyika, hawezi shindwa.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tungali tunaongea kwa maneno ya Mungu yenye tulisoma, tulianza jana, fundisho yenye tulianza jana yenye nasema prisoner ama mfungwa, ama kwa Kifaransa prisonnier. Tulisikia kuendelea, tuweze kusoma katika, tusimame tusome katika Filemon. Filemon ya kwanza. Niliwaambia kama Filemon ni kitabu yenye iko mbele ya Timothy, Timothy Kids. Kuna pale mbele ndio kwenye iko, ni kitabu kimoja tu. Tusome ku mlango wa kwanza verse ya kwanza na tutaruka 12 na 13. Jina la Yesu Kristo. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemono mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. 12, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Bwana pewe sifa sana, alibariki neno lake na tuweze kuketi mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Tulianza fundisho letu lenye lilituambia mfungwa. Tulizungumzia maneno mengi kuhusu mfungwa. Mfungwa hana uhuru. Tulizungumza mfungwa wa kawaida wa mwili. Mfungwa hana uhuru, anafungiwa katika kifungo, hawezi fanya ma project ama miradi fulani fulani. Amefungwa mafikiri yake yenye ilikuwa kwa mfano angefanya kitu fulani, kama angeenda shuleni, shule zake zimekomea hapo, miradi yake nakomea hapo, nani vyenye angefanya vyenye vingempatia faida vimekomea hapo.
Mm.
Huyo ni mfungwa wa kimwili. Huyo sasa Paulo anasema hivi, mimi Paulo mfungwa wa Kristo Yesu, mimi mfungwa,
Mm.
anajideclare mfungwa wa Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Yeye Paulo katika nyaraka zake alikuwa anasema mara na mara, mimi Paulo mfungwa wa Kristo Yesu, ama mtumishi wa Kristo Yesu, ama mtume wa Kristo Yesu.
Mm.
Kwa sababu kama uko mfungwa wa mtu, Utamtumikia mbele. Wakati walikuwa wanauza watumwa, mtumwa alikuwa anafungiwa ku mkubwa yake ama kwenye ule mwenye alimuuza. Sasa hakuna chochote chenye anaweza kufanya pasipo kufurahisha bwana wake. Sasa Paulo huyu alikuwa mtumishi, mtume wa Kristo na mtumishi wa Kristo, na badala ya hiyo akajideclare kama yeye ni mfungwa. Alikuwa anafungwa na nini? Alikuwa anafungwa na kamba za Kristo. Kamba za Kristo kwanza ni nini? Za kumtumikia, za upendo, amani. Hiyo njo ilikuwa inamfunga. Hiyo vipawa vyote vyenye Mungu anapenda kwake njo vyenye vilikuwa vinamfunga. Kama Paulo angeweza kuoa, alikataa kuoa juu ya Kristo. Paulo alikuwa na mwili sawa yangu, lakini alikatala kuoa. Paulo angetafuta mali, alikuwa na diploma, alikuwa na degrees, alisomea ku miguu, Biblia inatuambia ku miguu ya Gamaliel, alikuwa doctor. Sasa Paulo angeweza kuishi maisha mazuri kwa sababu alikuwa na barua za kumruhusu kutumika. Alikuwa mtu mwenye anajua, alikuwa mwenye hekima, alikuwa anajua lugha nyingi. Kwa hiyo Paulo hakutamani kufanya hivyo, lakini mwenye alikuwa anamfunga, alimfungaka siku gani? Paulo alikuwa mtume alikuwa na haja ya kutumikia dini yao, alikuwa anatumikia dini yao mbele ya Wafarisayo. Wanampatia barua za kwenda kuua Wakristo benye banasema juu ya Yesu. Anaenda na bafunga wanawake kwa wanaume na kwa watoto wote, anabeba gerezani, wanauawa kwa ruhusa ya Paulo. Sasa aliendelea hivyo kwa watoto wa Mungu. Ujiazari usigusake kukitu ya mtoto wa Mungu.
Amen.
Ujiazari usiweze kufuatilia mtoto wa Mungu. Siweze kusema kama bote unaweza kufuatilia, kama batu wa dunia wanaweza kufuatilia, lakini angalisho kuko mwenye huwezi fuatilia.
Amina.
Bakristo bote beba nafikaka mukanisa bote haiko Bakristo.
Mm.
Sasa huyu Paulo akaendelea kufuata watoto ya Mungu. Hakujuaka Mungu wa mbinguni iko naona. Wapendwa, kama unasinzia wende usimame ama ufanye lolote lenye utafanya, lakini usisinzie. Nafikiri kama hapa hakuna hewa yenye ya joto yenye itakuruhusu kusinzia. Sasa Paulo, niko nasema kwa Paulo, na hiyo mnaweza kuisoma katika Matendo 8. Tunaweza kusoma katika Matendo 8 mstari ya 11 mpaka 24. Tusome Matendo ya Mitume. Wapendwa, mkuwe mnapenda kusoma Bible, tuko nazo hapa, lakini watoto mnashindwa kusoma maneno ya Mungu, lakini mnaweza soma vitu vya ovyo ovyo. Mungu wetu awasaidie sana, awafunue macho. Mutaendaka wapi siku ya hukumu? Siku yenye mutakimbiliaka hakuna msaada. Mutafute Mungu na mungali na wakati.
Amen.
Wakati tunatafuta kusoma maneno ya Mungu, ukuwe na Biblia. Mungu akusaidie.
Mm.
Wapendwa, haiko wakati njia ya kutafuta Biblia, unaweza kukaa. Haiko njoo wakati ya kutafuta Biblia. Unapashwa kama uko Mkristo, Mkristo anakuwaka na Biblia.
Ndiyo.
Njo arme yetu, arme ya kuconvaincre shetani. Shetani hawezi muelewesha na simu, hawezi mshinda na simu ama na nani na nani na masomo. Unamshinda kwa neno la Mungu. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Tusome katika Matendo, Act chapter 8, 8 to chapter 8. I can open. Chapter 8. We can read chapter 8 to 11 to 14, 24. Tusome jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo alipozihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeyote Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume walipokuwa wapo Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashuhudia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Amen.
Ndipo wakawekewa mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, mitume akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umewazania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika mambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Bali tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe. Fikira hii ya moyo wako, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika vifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja. Mungu wetu atusamehe sana.
Amen.
Huyu ni Mkristo mwenye aliamini, lakini hayafungwa na Yesu. Na hapa anatuambia eti Filipo alikuwa akitembea akawabatiza wanawake kwa wanaume mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa eti walitembea hata wakaona wakafikia fasi kwenye watu Walikuwa wamebatizwa kwa kweli mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini bado walikuwa hawajapata Roho Mtakatifu.
Mm.
Jueni ya kwamba wapendwa, hii mikono yetu hii ni michafu, lakini kupitia neno la Mungu la ahadi linatimilika.
Mm. Amen.
Mungu hakusema mikono michafu siyue mtumishi fulani wa mwenye iko namna gani, lakini alisema mkiamini na kubatizwa wawawekee wazee wawekee mikono.
Amen.
Mzee anaweza kuwa na udhaifu. Hakuna mwenye hana udhaifu.
Mm.
Na wa Paulo na huyu Branham mwenye alikuwa anaishi hapa alikuwa na madhaifu,
Ndio.
kwa sababu alikuwa anaishi umwili.
Mm.
Sasa akasema, wakaona wale Wakristo wenye walikuwa wamebatiza mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na nyinyi na wewe kama huyabatizwa ukingali mumu, tafuta mbio ubatizwe mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Na tena baadaye utawekewa mikono juu, bakuimpose mikono juu.
Mm.
Hii mikono kwa sababu ya ahadi unapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Njo jinsi Biblia inasema, haiko mie. Anasema hapa, tuongeze tupasome. Aseme mitume waliokuwa hapo Yerusalemu wakaposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Amen. Mm.
Ndipo wakawekewa mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Pale ni kumstari wa 14 mpaka kufika 16. Na 16 inasema Simoni, sasa kulikuwa Simoni mwenye aliamini naye alikuwa mfumu. Oh my God, unaamini kumbe ungali na tabia mbaya. Unaamini kumbe ungali na tabia ya usherati. Unaamini lakini ungali na tabia ya bwizi. Unaamini lakini ungali na maovu yenye na kufuatilia nyuma.
Mm.
Kazarau, siyuwe fuyo munyumba yako binakufuata. Sasa Simoni naye alipoamini, tusikie jinsi vilikuwa hapa. Hata Simoni 16, 18 samani. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kupewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Ule alikuwa bado hayakuwa mfungwa wa Kristo.
Mm.
Mfungwa wa Kristo anatenda sawasawa na jinsi Roho anamwambia.
Amen.
Mara na mara Roho Mtakatifu alikuwa anaambia Paulo anatafuta kwenda huku, anamwambia Paulo usiende huku, uende huku. Paulo alikuwa anawazia amepangia kwenda Makedonia, Roho Mtakatifu anamwambia uende Lustra. Nataka kwenda siyuwe Efeso, anamwambia Paulo usiende huko, kwa sababu alikuwa mfungwa wa Kristo. Kama uko mfungwa wa Kristo hawezi ingia mu vitu ya ovyo ovyo, mu grupe ya watu wanafunzi ba ovyo ovyo.
Amina.
Bengine wanafunzi bako wanacheza mangula, bengine bako wanacheza na mamusika siyuwe vitu gani, na unaingia ndani bako na kunywa pombe na unaingia unafuatana nao.
Mhm.
Unajua kama banavutaka tumbaku, unajua kama banakunywaka pombe na unafuatana nao.
Uko na shida huya kuwa na ukuwa mfungwa wa Kristo.
Mm.
Kama uko mfungwa wa Kristo, atakwambia mtoto wangu, hapana, usiende huko. Kama ulikuwa na mpangilio kwenda kule, pale pale Roho anakwambia jirudilie kunyumba.
Mm. Amen.
Kama ulikuwa na mwanamke mwenye mko naongea naye, unasikia naanza sema, oh, niko na boyfriend, niko na japo iko na bwana yake. Geuza mafikiri, burafiki yake ubutoshe kuyeye.
Amen.
Kama ulikuwa na mwanaume unasikia iko anasema vya banamuke, sijue vya buchafu tu, geuza burafiki buishe. Nilikuwa na barafiki yangu wenyewe tulikuwa tunatumika nabo, lakini wakati tunatembea pamoja ananiambia wanamke wenyewe alipita hapo, penye bako bazuri na babaya. Mimi nasema ya niligonga mwamba, huyu haiko rafiki.
Mm.
Anaweza niongoza mugiza pale pale, bunafiki bunaisha.
Amen. Ndiyo.
Ananiita, oh, kuya twende pamoja, oh, niko busy.
Mm.
Mungu wetu atusaidie, atupatie kutafuta warafiki wazuri.
Amen.
Muyue ya kwamba marafiki, Biblia inasema wanaharibisha matendo mazuri.
Amen.
Kama ulikuwa hufanyake kitu fulani, ukaenda na marafiki babaya, watakugeuza.
Mm. Ndiyo.
Samson aliendelea kwenda Timna, mafikiri yake ilipotea kule mpaka wakamtoboa macho, kwa sababu alikuwa kikamilifu hakukuwa mfungwa wa Kristo.
Mm. Mm.
Aliachaka pembe fulani kusema shetana mkokote. Inafaa mwili yetu, roho yetu ifungwe na Kristo.
Amen.
Sasa huyu Simoni naye akatafuta kusema apane fedha ili wamupatie karama ya kupewa, ya kupata Roho Mtakatifu. Habayuzake inatokaka kwa ule mkubwa wetu Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Akisha kufunga roho wake ndio mwenyewe anakuongozaka, anakwambia mwekee mikono.
Mm.
Ndio mwenyewe anapatia Roho Mtakatifu watoto wake.
Amen.
Mungu wetu awasaidie sana, mjilinde na fuya ya watoto wapendwa.
Mm.
Mungu awasaidie sana, mjue jinsi ya kuwachunga.
Amen.
Eti niwapatie fedha na mimi nipate ule Roho Mtakatifu. Lakini wakamwambia uko katika hukumu, uko katika shida. Mungu tupasome musikie.
Ndiyo.
Lakini Petro akamwambia kumustari wa 20, akamwambia fedha yako na ipotelee mbali pamoja na weye.
Mm. Amen.
Mu traduction nyingine alisema ukufe na pesa yako zote pamoja, mkufe pamoja.
Mm. Amen. Mm.
Akasema hivi mwambia pamoja nawe, kwa kuwa umewazia ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Aliwazia pesa, aliwazia utajiri, unaweza acha unapata Roho Mtakatifu. Mimi nawaambia ukuwe na mali fulani, ukuwe na vitu fulani, hawezi acha unapokea Roho Mtakatifu.
Mm.
Lakini kutubu na kuamini Mungu inaweza kuacha unapata Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiamini na kupokele, na kuwekewa mikono juu. Mungu wetu atusaidie sana. Akamwambia hivi, huna fungu wala huna sehemu katika mambo haya, jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Moyo wake hauko mtakatifu mbele za Mungu, juu amewazia vitu ya mwili. Mtu mwenye hafungwe na Kristu mara na mara anakamataka vya kiroho, anavikamata mumwili.
Mm. Mm.
Wakati anaona siyuwe ni mchungaji, siyuwe ni mtu gani, anaangalia na mimi naweza kuwa Mchungaji anazania karama ya Mungu ni ya kwamba ataitafuta kwa akili yake. Kuko wenye ni wachungaji wenye hawapende kuwa wachungaji, wenye balimutumikia Bwana hawakumtumikia juu ya utashi wao, ni juu walikuwa katika kifungo.
Amen.
Kwa sababu iko katika kifungo, uende fanya hii. Hakuna mwenye alimtumikia Mungu mwenye alikuwa anapendwa, alikuwa anapenda. Ni juu amefungwa na Kristo, iko mfungo wake, ndio maana mnamtumikia. Mfano, wakati Yona alienda, Mungu alimwambia uende Ninawi. Yona alisema, Mungu, siwezi kwenda kule. Eske munaweza naambia kwenye Yona alisema kaseme ndio kabisa pale niko tayari kwa furaha? Hakuna. Juu kazi ya Mungu iko ndani mashida mingi.
Ndio.
Unaianza iko mtamu, lakini iko ndani miba. Mimi nawaambia iko ndani miba. Njoo maana wengine wanapofika katikati, njoo maana wanakimbia hata kundi yao wanaiacha. Wakati vinafika katikati, unaweza fika katikati, benye ni Bakristo banafunga mbinu, banakuwa sawa wa adui zako kuma kanisa mbalimbali, wakitumiwa na watu fulani, shetani anawatumikisha. Unajua ya kwamba makanisa mingi zenye ni makubwa, shetani anatumia hata wabinti kwenda kushawishi wapastere kusema angalie kama naweza waangusha.
Mm. La la.
Kenye kinaangusha mtumishi wa Mungu ni vitu vitatu:
Mm.
heshima, mali na wanawake.
Mm.
Kwa sababu anapaswa kuwa mfungwa wa Kristo, asikuwe, Biblia inasema asikuwe wa kupenda fedha zaidi.
Amen.
Kupenda fedha zaidi ni wakati gani? Kwa mfano, kuko watu ya kusaidiwa, anasema nisaidie watu, nisaidie watu gani? Zingatia pesa yake, anapenda pesa. Kwa mfano, kama ni kanisa kubwa, haiko sawa hii. Kuko muko washemasi, muko wazamini, muko waimbaji. Hayuwe wale watumishi wenyewe natumika nao.
Mm.
Pesa inaleta shida. Anaanza kupigania pesa kuliko kupigania kazi ya Mungu.
Oh la la.
Ile ni ya kwanza.
Mm.
Ile tunaiona katika Balaamu wakati alipenda pesa kwenda kulaani watoto wa Mungu.
Mm.
Ya pili, kutafuta heshima. Bamingi banawaziaka kama kuhubiri njo heshima. Ukifika kwa makanisa mbalimbali utakutania watu wako wanapigania hii mimbari. Hii mimbari, wapendwa, nyinyi hamubijue.
Mm.
Banapigania kusema aende kumimbari ajulikane.
Oh la la.
Ajulikane. Heshima. Unajua kwamba heshima iliangusha shetani.
Mm.
Alitafuta kukuwa na cheo kubwa. Kwa mfano, ni mchungaji hana masomo, ubie iko na masomo lakini hajue kutatua maneno ya Mungu jinsi ilivyo. Ule yeye anajua kugeuza na tia na kumustari. Anasema nyie unaona ule mtu mwenyewe basi ni mchungaji kameme. Juu ya kutafuta heshima ataanza namna ya makritiki.
Mm.
Na ile ni shetani mwenyewe anaingiaka ndani. Nimewambia pesa na heshima na wanawake sasa, kwa sababu mara na mara Wakristo wanaamini mchungaji kama ni mtumishi wa Mungu watamletea shida yake, mwanamke wajane siuwe.
Mm.
Nabii anaonya Viongozi, kama mwanamke anakuya analeta shida yake, usimpokee kama wewe hauko pamoja na mke wako ama kama huko na shemasi mwenzako.
Mm.
Anatukumbusha mtu mmoja mwenye alienda kahubiri mke moya hakukuwa na mwanaume, akampatia rendezvous. Wakati alimpatia rendezvous, mke alikuwa na viti musalo, akavitia udari vyote akavitosha, akatia. Wakati ule mtumishi wa Mungu alifikaka akasema, oh, mtumishi wa Mungu kweli hakuna viti, kweli unaweza ikala pale kwa kitanda. Oh, Mungu alikuwa anaenda, niko na roho wa Mungu, niko na Biblia kabisa, niko na jaa roho wa Mungu sita nani. Okay. Mwanamke kumbe yeye alikuwa kumbe alijitayarisha, alikuwa anavalia kikwembe hapa kumasiwa, huku chini uchi. Oh. Mtumishi alianza kuhubiri, oh, kweli Yesu ni mzuri, oh, alituokoaka. Anakamata Biblia, mwanamke anaangusha kikwembe buchi. Bwana anaanza aregea, anaanza kuwa na kizunguzungu. Unajua mtu mwenye amepatwa na nani na sirikwi, anakuwa sasa mwenye anakosa Biblia inamutoka mu mikono.
Mm. Mhm.
Oh, anaanza tena, oh, unihurumie kweli kweli, nihurumie. Oh, shetani
Mm.
hakuyua kama ni mtego wa shetani.
Mm.
Angeleta pamoja na mwingine hangefanya hili.
Mm.
Aliendelea, kweli unayua. Ndiyo mtumishi akaanza kumgusa kikwembe tena kikaanguka, na Biblia ikaanguka naye. Mie na wewe habari yenye iliendaka unamunaisikia. Juu ya nini? Hakuyua kama uko mfungwa wa Yesu, anakuongozaka kwenye anapenda, anakuonyesha kwanza wende hapa kwenye bibi, mimi napenda hii. Mfungwa wa Kristo anapendaka uongozi. Yesu akisha kuongoza, Roho Mtakatifu akikufunga, anakuongoza kwenye anapenda, lakini ukijiongoza utaanguka mumutego.
Amen.
Ule bwana aliangukaka akatoka kule iko analia kwa kusheratika na mwanamke. Wanawake wengi mukanisa hawakuyake kwa kusema wamekuokoka.
Mm.
Kuko wenye banakuyaka banatumiwa na shetani,
Ndiyo. Amen.
anakuya na kweli mtumishi ya Mungu, unayua shetani anatumiaka wanawake
Mm.
kabisa, mkebiona 100% mu makanisa. Na tena wakati kiongozi ameisha angushwa, kanisa yote itafifia.
Ndiyo.
Nawaambia kwamba mnaweza kusimama kwa sababu kiongozi wenu iko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaweza kuanguka huko Mkristo, huko mwamini, unaweza anguka, lakini mwenye anaweza kusema usimame, kukuendea ni kunani, kupitia nani? Ule kiongozi atakwambia, ataenda kukuangalia ulikufa nini, anakuletea neno la Mungu, nilifanya hivi na hivi. Oh, Mungu angali na kiti ya huruma, anaweza kukusamehe, kuya urudie tena.
Amen. Mm.
Mungu angali na kuhitaji. Lakini mtumishi, kiongozi akianguka, we Mkristo hawezi. Mimi nakwambia kwamba we mwamini hawezi. Ni sawa ginzi mtoto mchanga baba yake amaanguka mumatope, atamutosha ndani? Mtoto kidogo atamtosha mumatope? Hapana. Lakini kiongozi anayua namna jinsi anaweza kutosha mumatope. Mungu wetu atusaidie kuwa mfungwa wa Kristo.
Unafungiwa na nani? Ule mwenye na kufunga njoo mwenye atakuongoza. Paulo hapa anatuongoza eti niko mfungwa wa Kristo, kwa maana sifanye vyenye mimi nahitaji, mimi nafanya vyenye nahitaji.
Amen.
Paulo, wende huko. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Huyu ndugu Simoni aliposikia kama shida yenyewe wamemuombea kama iko ndani ya hatari, alikimbia kutubu. Musikie kwanza jinsi alisema. Akasema, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Ni Petro mwenyewe anamwambia eti namuona kama uko ndani ya hatari, weye unatafuta kuuza, kuleta pesa kusema uuze karama ya Mungu. Njo anasema kumstari ya 24, anasema Simoni akajibu akasema, akatia mikono juu akajisarenda, akasema, Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa maana anasema niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikilie mambo haya muliyosema hata moja. Alitambua alikuwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu wakati anasikia neno la Mungu linatamkwa mara na mara, nakimbiaga kwa miguu ya Yesu, anasema hapana, sitarudia hivi, munihurumie, muniombee, hii mambo yote isinifuate.
Amen.
Lakini kwa sababu wakati huu watu wameisha kauka, hata nasikia namna neno linamgusa, roho yake inakauka hata tubu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusikie sasa Paulo ginzi Paulo alivyoamini. Tutapaona Paulo Matendo ya Mitume 9 chapter 9, unaweza kuanzia ku 24, lakini tutaweza kuanza pale kumstari ya tutakuwa tunaruka, tuanzia kumstari wa kwanza. Lakini Sauli akazidi kutisha kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua na kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalema. Hata alipokuwa akisafiri akawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akamwambia, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeuzi wewe. Unaona? Ajibu, wende kulala, wende kulala, wende kulala, hakuna shida. Ama usimame, itakusaidia sana, kwa sababu hii eneo wakati tunaifikamo, tunaisakrifia mikono ya Mungu, haiko ya kusinziliamo. Kama unapenda usinzie, uende kusinzia ama usimame. Mungu akusaidie sana. Na kuheshimu nayo ni neema ya Mungu. Tunasikia ya kwamba hapa Sauli akazidi kuwatisha na kutafuta kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akaendea wakuu makuhani eti wampatie barua za kwenda kuwaua kule Dameski. Kulikuwa Wakristo wako naomba.
Maombi ya Wakristo inafikaka mbinguni, wapendwa. Wako namulilia Mungu, angalia jinsi tuko tunakuomba Baba.
Amen.
Mateso ya watu wabaya, watu wa nia mbaya, wako wanatafuta kutuua kwa sababu ya jina lako. Utusaidie, hatuyatakaswa, ututakase, tusaidie Baba. Mbinguni kukasikia ile sauti kasikika. Alikuwa ameua watu wengi, akasikia Yesu akasema, no, leo aba watoto yangu hawawezi uawa, hawawezi uawa. Pale pale Paulo alikuwa amepata barua za kwenda kuwaua watoto wa Mungu. Alipokuwa amekamata safari, pale pale Biblia inatuambia hapa eti ghafla nuru ikatoka mbinguni ikamupiga, akaanguka kwa ghafla. Ikamwambia Paulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Unaweza fanya kitu, unaendelea, kumbe haujue kama uko natesa Yesu, unamsumbua. Anatafuta mbinu ya kukupiga na wewe, kwa sababu mambo yenye unatenda njo yenye utavunaka. Yote yupandayo, apandaye kwa mwili, kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa roho, kwa roho atapanda, atavuna uzima wa milele katika Kristo Yesu. Bwana tusamehe sana.
Amen.
Sasa Paulo huyu amepigwa na nuru. Kisha tusome turuke kwa mstari wa 12, anasema naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu, naye apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalema. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu na makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalume na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayo mupasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Unasikia jinsi alitesaka wa Kristo, na Yesu anaambia Anania, jinsi alitesaka, nilishamfanya chombo changu, lakini ndamtuma kwa Israeli na kwa mataifa, naye atateswa kwa jina langu.
Mm. Mm.
Do you see that?
Amen.
Jua nini Mungu hakusema sema hatateswa? Kwa sababu alitesa naye atateswa.
Ndiyo.
Kuyua kwamba hii njia yenye tunafuata iko ndani mateso mingi.
Mm.
Kuko furaha kwa sababu tutapumzika milele, lakini kuko mwa hii dunia tunapaswa onja mateso.
Mm. Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Anania huyu alikuwa amesikia habari ya Paulo, akasema huyu mtu siwezi kumwekea mikono. Kwamba walimwambia eti wende na abatizwe na mumwekee mikono apate kuona. Anania akasema no, no, I can't. Siwezi, kwa sababu nimemusikia akitesa watoto wa Mungu. Mtu mwenye anatesa watoto wa Mungu hawezi wapenda na weye kama uko mtoto wa Mungu.
Mm.
Sijue kama, lakini Mungu Yesu alimwambia namna gani? Alimwambia wende tu, japokuwa ni vile, wende tu, hata uko na boga, msome. Wende tu, nimeisha mfanya chombo yangu. Mtu mwenye Hapendake maneno ya Mungu, kwa nini unafuatana naye? Hapendake wa Kristo, kwa nini unafuatana naye? Na wewe uko sawa yeye.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Mtoto wa Mungu hafanyi. Wakati unaona mtu iko na teta wa Kristo,
Mhm.
c'est tout, wachane naye.
Mm. Amen.
Juu jinsi wale wa Kristo wako ni njo ginzi huko. Hata wanaweza kuwa wazaifu, lakini waliamini.
Mm.
Wao wanaweza tubu, wanasamehewa. Lakini yule msiamini mpaka amini na kuenda banamubeba tena kubatizwa.
Mm. Yeah.
Unaona njia ya mrefu yenye ngali ndani.
Mhm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusome katika katika Watesalonika kwa kumaliza, tunakimbilia kumaliza Watesalonika wa kwanza 5, Watesalonika wa 5:5, First Thessalonians 5, chapter 5, 23 to 24. Watesalonika, Thessalonika, samahani, Tesalonika wa kwanza, soma mjina la Yesu Kristo, 24, 23rd to 24, anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Yeye ni mtakatifu ambaye awaita naye atafanya.
Amen.
Hapa ni Paulo iko anasema eti kwa sababu yeye alikuwa mfungwa wa Kristo, anasema Mungu wa amani, kwenye Mungu wetu iko kuko amani. Njo maana nyumba zetu zinapaswa kuwa na amani, na amani inatokea kule kuchumba. Wakati hamuko pamoja na mke wako na mume wako na watoto wako mule mshambre kwa amani, amani haiwezi fika hapa mkanisa.
Amen.
Wakati unafika mkanisa, unaona mwanamke mwanaume kinywa ilishakuwa mrefu, unaona ya dendo ginzi inakuwaka mrefu, kinywa inakuwa mrefu, unaweza ikokoto na ikamata na mkono.
Mhm.
Ni ajabu sana, mtoto wa Mungu.
Ndio.
Unaona sura ilishageuka, alishakuwa sawa simba na hawezi kusubutu kumuuliza kitu fulani. Na japo Bwana anasema furahini kila siku, nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana nakuja, Maranatha.
Amen. Amen.
Wakati unafika mbele za Mungu unaonesha sura mbaya, unazania waligombana na bibi yake, bwana yake alipigiwa na mke wake. Unajiuliza ni nini? Lakini hapa anasema Mungu wa amani. Mungu wetu analetaka amani. Kwenye hakuko amani, analetaka amani.
Amen. Amen.
Kama hangekuwa wa amani, hatungemwamini.
Ndio.
Mungu wetu wa amani anasema awatakase kabisa.
Mm.
Kutakasika inaanzia na amani.
Mm.
Biblia inasema muwe na amani na watu wote, na hakuna mwenye atafikaka mbele za Mungu mwenye hata kuwa na ile utakaso ya kuwa na amani na watu wote.
Amen. Mm.
Ndio jinsi maneno ya Mungu inasema.
Mm.
Sasa hapa nasema Mungu wa amani Mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu. Anaanzia kunafsi yenyewe niliwaambia, wakati unatakaswa nafsi, kwa sababu munafsi mnakuwa kitu kimoja, Mungu au shetani, biwili haviwezi kuwa ndani. Kama Mungu anakutakasa anakaa ndani. Anasema na roho zenu, anaingia kuroho sasa.
Mm.
Anasema na miili yenu, inafika kumiili sasa, ihifadhiwe.
Mm.
Kuhifadhiwa ni kuwekewa, ilindwe.
Amen. Mm.
Wakati umetakaswa katika nafsi yako, muko Mungu. Mara na mara unawaza maneno ya Mungu.
Amen.
Wakati unafanya kosa, unatafuta Mungu unisamehe. Hiyo nafsi, Mungu anasema nafsi yako na roho yako na mwili yako ihifadhiwe, iwekewe, ilindwe.
Mm.
Ilindwe. Unazania sema kulindwa, unazania inalindwa sawa aba ba escort benye wanalindaga president? No, inalindwa kuliko ule.
Amen.
Ungeona jinsi wa malaika wanalindaka wa Kristo.
Mm.
Hatari jinsi shetani, jinsi tulisikia ile wimbo wa juzi wa jana, eti shetani anatuwekea, analeta majaribu na mateso makali, anatuletea bomu kusema bomu zitulipue, lakini Mungu anatuletea walinzi.
Amen.
Aseme najifunza kwa Bwana, pewe sifa sana.
Amen. Mm.
Bwana anatulindaka, njo maana umuheshimu.
Amen.
Kumutii Mungu njo mwanzo wa hekima.
Mm.
Ukimtii Mungu utapata hekima kwa masomo, utapata hekima kukazi, utapata hekima mu wengine.
Amen.
Wakati wako wanasema vitu ya ovyo ovyo, wewe unajilinda.
Amen.
Mungu wetu atusamehe sana. Wakati panamuke wengine wako wanasema vya ovyo ovyo, ninapoona wa kwenye mimi natumikaka, banamuke bako wanacheka, bako wanasema vitu vichafu. Oh. Na mwanamke mwenye iko hana akili, anajiunga kwao, anaanza cheka, ndio ti. Mwanaume si anaweza kusema ko useme anacheza na pesa yangu. Oh la la. Hawezi kabisa. Mie musika fulani hawezi. Unajua na tena ninafanyaka hivi mie bwanangu hawabi wake. Basi na hapa anabiwa si. Deja alisema niko na konti yangu na iko na konti yake, ananiambia aseme tulete pamoja, ni mimi analeta vyake vyote, mimi nampitisha kaya akili mwana. Banaume mimi nawajua lali. Bako banaongea. Mwanamke mwenyewe anaweza sikia hivi mara pili mara tatu, eska atasimama na mume wake, njoo kwenye kunatokea kamikorogo. Unakutana bale wote wenye tuko nao, tuko natumika nabo, unazania sema bako na bwana, kumbi ni vyanamke vyenye bilishatengana na wanaume wao. Unasikia ngongo sawa, mia single mother, single mother, single mother, mina save, I'm a kid for my kids, whatever. Oh, nilikuwa nawazia kama ni mkubwa iko na mwanaume, kumbi ni mbalaka. Do you see? Dunia ilishaharibika wapendwa. Tujifunge kwa Yesu.
Amen.
Kama ufungwe na Yesu, utasikia ile mashauri, utatoka pale ulishaharibika. Lakini wakati uko unafungwa na Yesu, uko mkifungo ya Yesu, utasikia vile ginzi wako wanasema, no, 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 ngoja nikimbie. Aba wanezi acha. Kwa sababu ule mwenye iko munafsi. Tufatane wapendwa, mimi natamaliza.
Ule mwenye iko munafsi ataenda muroho, atakwambia pana, kimbia, usiwazie hivi vitu, mawazo yako isichafuke, nani jijema yako usianze jije bwana yako hivi na hivi, kimbia. Kumwe anatumia migulu, migulu, twende, nisisikie na masikio tusikie hii, tusisikie hii. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Anasema hapa eti wanianze tena, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi na nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muihifadhiwe, muwe kamili bila lawama, msikuwe na kitu yenye na washtaki mbele zake wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Amen. Amen.
Kusikuwe kitu yenye na washitaki mbele ya Mungu wetu wakati Bwana wetu wakati anakuja.
Mm.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Amen.
Bwana wetu ni mwaminifu kututakasa, tatutakasa.
Amen.
Lakini wewe kama nasema kuya kuibada, kuya. Mbona Mungu unapofika muibada, Mungu unamulilia, si ya kuwa hivi ginzi unavyopenda. Ile ni kazi yake ataifanya. Njo gina anasema yeye ni mwaminifu kubifanya, tabifanyaka.
Mm. Amen.
Tumalizie kunani anasema nabii njo mwenyewe anasema hapa, anasema eti maisha yako itaonyesha kenye huko, eti usiku unaruka zaidi ya jinsi huko, na usikuwa unatamka vyenye hauko.
Mm.
Kweli niko Mkristo, unajua si ya Bakristo tunafanyaka hivi. Kwa mfano ni mwanaume anakutana na mwanamke, sie kweli tuko Bakristo tulishakaokoka. Oru matendo yake magharibi ulikuwa unamwambia, lakini bwana yako ni nani di? Unaanza mgusa kwa mabega, kisha unaanza mwambia vya Kristo. Eske unaona vyenye biko vyenye ile maneno na vile kumgusa kwa mabega binahusiana? Unaona ile ushuhuda yake na ile matendo yake, unaona kama vinahusiana? Hapana. Kama tunatamka tuko ba Yesu, bashuhuda ba Yesu, bafungwa ba Yesu, tujilinde venye vinaweza onelesha Yesu. Mungu aweze kutusamehe sana.
Amen.
Unaenda kugusa banamuke, banaume banakugusa. Nyie wanafunzi mnagusa bamusika, sijue mnaona vya buchafu. Je, uko mfungwa wa Kristo? Roho yako, mnafsi yako, hakuna kenye kio kinakushtaki tu. Mtumishi wa Mungu njoo mwenye mmoja siku moja alihubiriaka akasema, wandugu wapenzi, wakati gani ulitosha pantalon uko ndugu yetu na unakuyaka kuibada, unatosha suruali pants, unaitosha unaenda sherati, na we musika unatosha ngutia unalala unaenda sherati, na hakuna mtu mwenye anakuya kubashitula. Esti kabisa muogope mkimbie, mnavifanya munamaliza. Hakuna Roho Mtakatifu pale. Uko mfungwa wa shetani, kuzimu inakungojea. Lakini wakati unafungwa na Yesu, papa, unaweza kutafuta kutereza. Unakumbuka ya. Sawa nani Joseph balimwambia tulale pamoja, nangu haiko hapa, ninakupenda sana na vitajulikana, na nitafanya nguvu ukuwe mtu mkubwa. Joseph alikatala akasema, siwezi kuchafua mwili wangu na kuaibisha Mungu wangu. Alimkamata manguo, kumkamata manguo alikimbia. Kimbia na weye, hata mtu anaweza kuambia aseme hivi, kimbia. Mungu wetu atusaidie sana.
Mm.
Inatokana na nini? Na kenye kiko muroho yako. Kwa maana kama muroho yako muko Kristo, Hawezi kumpatia, hawezi kuitika mambo kama na hiyo. Wakati unasikia tu mambo hiyo inaanza semeka, unakamata namna ya kukimbia. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tumalizie kuwa Watesalonika wa kwanza 3:10-13 ni njoo yenyewe tutasoma tu kisha tumalizie pale. Mungu wetu atusaidie sana. Tusome mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na awaongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi, kwa kuwa wote kama vile sisi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama, mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu wake wote. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Hapa nasema wapendwa, eti kwa kujiandaa kwa ujio wake tujitakase na atuongoze njia yetu tufike kwenu. Ni Paulo alipokuwa akiombea watakatifu na kuambia kwamba awazidishie upendo wao kwa wao.
Mm.
Biblia inasema watu wa nje wakiona jinsi tunapendana wamjue Mungu.
Amen.
Haiko sisi benye tunaweza anza tena mambo ya chuki, mambo ya kufarakana. Sisi kama mtu iko na udhaifu na mvumilia. Na unamvumilia kwa nani? Kwa ajili ya upendo wa Mungu wa Kristo.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Anasema apate kuifanya imara mioyo yenu. Hii mioyo yetu ikuwe imara, ikuwe firm, ikuwe strong, bila lawama. Kwa sababu kama uko na lawama mioyo yako, kama ungali na laumu, kama ungali na makosa yenye watu wanaendelea kukulaumu, hawezi pita hapo. Inapaswa ile malaumu iishe, njoo ilete amani pamoja na watu wengine. Na anasema katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana Yesu pamoja na watakatifu wote wake. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Kama hauko mfungwa wa Mungu, uko mfungwa wa dunia.
Mm.
Kama haufungwe na Yesu, unafungwa na shetani.
Mm.
Na shetani kama nakufunga, anajionyeshaka kwako. Tunajua kwamba muti kwa mfano ni ya mapera ama ya maapo namna gani? Kwa sababu ya matunda yake.
Mm.
Mtu anaweza kuambia kwa kweli niko Mkristo na mimi naenda ku kanisa ndi, lakini acha uone magharibi iko mu pamoja na wanaume, iko sijua na chambana, na japo alijidai kama iko Mkristo. Na kama ni mwanamke mwenye na unyumba, anaanza zarau bwana yake. Kama ni bwana anaanza farakana na mke wake, anapenda mwanamke wengine kuliko bibi yake. Unajua, unasikia kama ile ushuhuda yenye iko nasema iko sawasawa.
Na vyenye kwa nafanya no. Neno la Mungu linatuambia inafaa ushuhuda wetu upatane na matendo yenye tunafanya. Kama tunafanya tofauti na mashuhuda zetu, hatufanyi kitu, hatuende nafasi. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunamalizia hapa kwa leo. Mungu awabarikie sana.
Amen.
Nafikiri kama Amini angali anaandika wale watu wenye tutaenda pamoja. Nafikiri ni itakuwa siku ya 4 kama sidanganyike, siku ya 5. Okay. Sasa inafaa wale watu ile list unipatie nayo ili niongee na wale wa kule nijue kama tuko na watu ngapi wenye hawako kuliste, hatuta wa consider. Na jueni ya kwamba Biblia inasema eti mujitakase, mjo musogee ile meza ya Bwana, kunywa kikombe na kula mkate wa mwili wa Bwana. Kwa sababu kama hautakaswe usipime,
Mm.
na kama huyabatizwa hauwezi ingia pale. Naweza kweli kuangalia, unaangalia jinsi wanafanya, hakuna shida, unakusanyika na weye pale, lakini hawezi kuwa na ruhusa ya kuparticipate.
Mm. Amen.
Kwa sababu kama unaingia ndani hautakaswe kwanza, uko na shida na mume wako na mke wako na baba yako na watoto yako, unaenda kwa ile meza ya Bwana unajitia kwa makaa
Mm.
ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Mm.
Utasambaka namna gani? Mungu atusamehe sana.
Amen.
Na sisi tunataka enda kuona ndugu yetu Dismas kwa hospitali kwenye anagonjwea. Mimi na mama naombeni. Nafikiri kama na binti yake eti atapata upasuaji. Muendelee kuwatia kwa maombi. Mungu wetu awajie msaada sana.
Amen.
Kuko wenyewe walitufuata ku Facebook video na online. Kuna frere moja ambaye alitufuata, alituma salamu zake, ni Frere Theory Kawaya.
Mm.
Tunamsalimu sana, na wenye watatufuata tunawasalimu wenyewe walitufuata ambao hawa kutuma majina zao, tunawasalimu na Mungu awabarikie sana.
Mm. Amen. Amen.
Zaidi ya yote, ombi langu ni kwamba wapatwe kuwa wafungwa wa Yesu Kristo, wasifungwe na hii dunia, kwa maana hii dunia inataka haribika, lakini mwenye anafungwa na Kristo, Kristo atampatia uzima wa milele, na wakati anataka kuja karibu sana atamunyakua kwenda hewani.
Amen. Amen.
Mungu wetu atupatie amani.
Amen.
Namupenda, namupenda Yesu, kwani alinipenda mbele, akanipa wokovu wake kwa mti Atatuombea kwa kutengana kwetu na kwa safari yenye tunataka kamata kwenda kuona ndugu, na matengano yetu Bwana akuwe nasi popote tutashinda. Amani ya Bwana ikuwe nanyi hii juma yote, na Mungu awabarikie mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, tunaliinua jina lako na kulibariki, sababu tumeona presence yako katikati yetu.
Mm. Amen. Amen.
Ulianza nasi, ulimaliza nasi, jina lako lipewe sifa.
Mm. Mm. Amen.
Tunakushukuru sababu vyote yenyewe vinatupata inakuwa ni mapenzi yako.
Mm.
Ulipenda tusikie hii neno, wewe mwenyewe umeruhusu na kuliishi, utuwezeshe.
Mm. Amen. Amen.
Tazama papa na Ombeni na mama wanatenda kuona wandugu zetu wenye biko madifficultés, watangulie mbele.
Mm. Amen.
Uendelee kuponya ndugu yetu Dismas, binti wake mwenye atapata upasuaji.
Mm.
Tunakutegemea wewe.
Amen.
Ulisema katika vidonda vyako tumepata uponyaji.
Mm.
Uheshimu imani yetu Baba.
Amen.
Basi tunataka tawanyika, uende pamoja na kila mmoja wetu.
Mm.
Shetani na mipango yake yote ishindwe mjina la Yesu Kristo.
Ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Uendelee kumimina upendo wako ndani yetu, uendelee kutukomalisha kiroho kama vile kimwili.
Mm. Amen.
Tupatie bonne santé, tusaidie tujitoe kukazi yako Baba.
Amen. Amen.
Tulinde ukwana lia lia, me tukuwe na kuambia wenye tuko nayo besoin.
Mm. Amen.
Tuongeze imani chini ya damu jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Tarudia na amani ya Bwana na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Na nina encourage wote wenye wataendelea kufuata nani, kusikia nani, kuya kujifunza synthetizer. Tuko na haja ya kuwa watoto bakuwe wanajifunza. Ninaonaka wengine wanajifunza kuliko labda kama ni chuma yenyewe inakosekana ni makosa, lakini tuko na chuma, tuko na hata cordeo tuko nayo, tuko na synthetizer. Ninaitia watoto kabisa, mjifunze kumwimbia Bwana mungali na mwili yenye iko na nguvu, yenye mungali na mind yenye iko mzuri sana, lakini msijitahidi kwa kusinzia.
Amen. Mm. Ndiyo. Mm.
Kusinzia haitakufikishaka hatua,
Hakuna.
lakini kama na mtumikia Mungu ikuwe ni kwa namna gani, wapendwa, hakuna kazi ya Mungu ya kidogo yenye itakosa kulipiwa. Eti na mwenye tapanaka maji ya kukunywa.
Mm.
Do you see that? Maji ya kukunywa kopo tu, eti ile kopo mwa ile kopo atalipiwa.
Ndiyo.
Mungu wetu awabariki sana.
Amen.
Amani ya Bwana.
Amen.